Ninawasalimu popote mlipo, wapenzi watazamaji wa Kenyan Media, hamjambo. Ninajua kwamba mmezoea kuniona, lakini ninaomba radhi. Niliwaeleza sababu ambayo imeweza kunifanya turudi kwa audio kwa siku chache tu, alafu tuweze kutafuta suluhisho. Niliwaeleza kwamba nilipatana na gari la Subaru likiwa limeegeshwa karibu na afisi yetu. So ukiwa umeona dalili lazima uweze kujihatari, wapenzi watazamaji. Ukiona cracks kwa nyumba yako lazima uweze kutafuta fundi arekebishe. Kwa hivyo mtaniwia radhi, tuzungumze kwa audio kwa siku chache tu nikitafuta suluhisho. So wapenzi watazamaji, mpasuko umeweza kutokea kwenye kamati ya mawaziri wake Rais William Ruto kuhusiana na hili swala la kutekwa nyara kwa wananchi ambao wanatekwa nyara, inapita karibu wiki mbili tatu, hawaonekani, hawajulikani waliko, hawafikishwi hata mahakamani waweze kusomewa mashtaka ama waweze kuambiwa makosa ambayo wametekeleza. Hatutaki kupita pita nje. Waziri wa Utumishi wa Umma, Public Service and Human Capital Development, Justin Muturi ameweza kukosoa Rais William Ruto na utawala wake kwa kuweza kuwadanganya Wakenya kwamba hawajui ni nani ambaye anateka nyara vijana wa Gen Z na wananchi ambao wanakosoa serikali ambayo iko mamlakani. Polisi wamesema kwamba hawajui. DCI wamesema kwamba hawajui. National Intelligence Service wanasema kwamba hawajui wale ambao wanawateka nyara wananchi. Rigathi Gachagua ameweza kusema kwamba kuna kikosi ambacho kimeundwa na serikali specially, na akatupea jina moja, yule ambaye anaongoza anaitwa Abel, hakutuambia jina la pili. Kinafanya kazi kutoka Nairobi CBD, ndicho kinateka nyara wananchi, lakini hakuna hatua ambayo imeweza kuchukuliwa. So haya maneno ama maneno haya ya Justin Muturi yanakuja kipindi ambapo wavulana 6 waliotekwa nyara hawajulikani waliko. Unajua kuna Bill Mwangi pamoja na kikosi chake, Bill Kibet na wengine wameweza kutoweka, hawajulikani waliko, lakini serikali imeweza kutulia zaidi ya wiki 3, familia zinateseka, lakini serikali kulingana na jinsi ambavyo wanazungumza, hatuoni hili swala la abduction likiisha hivi karibuni. Kama mimi mwenyewe niliona gari la Subaru karibu na afisi yetu, damu iliruka, nilitoroka. Hakuna binadamu kwa hii dunia mwenye haogopi. Let me tell you, hakuna. Hata wewe mtazamaji wangu mwenye unanitazama unaogopa. So Muturi anasema kwamba hakuna haja serikali iweze kujificha ikisema kwamba hawajui ni nani ambaye anateka nyara wananchi. Let me tell you, Muturi akiendelea hivi, Justin Muturi kiongozi kutoka eneo la Mlima Kenya akiendelea kusema hivi, soon and very soon utasikia ametafutiwa vijimakosa, ameondolewa kwa serikali kwa sababu ya kusema ukweli. Inaonekana kwamba Muturi yeye kama wakili, unajua Muturi ameweza kusomea sheria, yeye kama wakili ameona ni heri aweze kusema ukweli, hataki aweze kudanganyana.
With the sentiments expressed that there can never be a situation where government says it does not know what is happening. I am I'm not in charge of the security docket. I'm only in charge of public service and human capital development. When I Kiraitu, you know that. But there is collective responsibility. We must all own up to our own deficiencies where they have been pointed out or where they occur. And therefore, I fully agree with the sentiments expressed. We cannot be here saying the great things that a young soul like Eric, what he has done. And then on the next day, we are taking them and we don't know, and they are being taken all over and we don't know where they are, who is taking them. We cannot say we don't know. We are government. We are government. We are government.
Vijana hawa sita walitekwa nyara kile kipindi tu cha Krismasi mwezi wa Disemba 2024, hadi wa leo hakuna wenye wamepatikana. Tunaomba Mwenyezi Mungu waweze kupatikana wakiwa hai. Tangia kutekwa nyara huku kulipoanza hapa nchini, wananchi wamekuwa wakinyooshea kidole cha lawama serikali, viongozi hapa na pale wakizungumza kuhusiana na mambo ya abduction ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya. Let me tell you ladies and gentlemen, mtu mwenye anaitwa Justin Muturi, maneno haya ambayo ameweza kuyazungumza, and you will tell me Muturi hatamalizia hapo, ataondolewa mwingine aletwe. Unajua Kasongo kitu ambacho anataka ni mtu ambaye anaimba wimbo ambao anasema, William Ruto anasema kwamba hajui mtu mwenye anateka nyara wananchi. Ruto alikuwa anataka mtu ambaye anaitwa Muturi na yeye aweze kusema kwamba hajui, lakini Muturi amesema kwamba serikali inajua, hakuna haja waweze kujipretend eti kwamba hawajui mtu ambaye anateka nyara vijana wa Gen Z. President Ruto alisema kwamba atamaliza swala la abduction, lakini hatujaweza kuona DCI, hatujaona polisi wakifanya chochote kuweza kuhakikisha kwamba watafanya nini, watasaidia familia za wapendwa wao ambao waliweza kutoweka wapatikane. Lakini kitu ambacho serikali inafanya, badala ya kuweza kuchukua jukumu la kutoa hawa Wakenya ambao wameweza kupotea, they are now blaming Rigathi Gachagua that he is the one abducting Gen Zs. Surely wanasema kwamba Gachagua ndiye ana abduct Gen Zs, ili hali kipindi ambapo tunajua Subaru zinafanya kazi na serikali. Na nielewe wapenzi watazamaji, wakizungumza kwenye mazishi ya mama yake spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetangula, Kimani Ichung'wah aliweza kusema kwamba Gachagua yeye ndiye anaongoza kikosi.
Tuambiane ukweli, tusiambiane? Sababu siasa mnazofanya, Gavana Natembeya, nikwambie leo mchana dhahiri, siasa mnazofanya za kugawa watu kwa misingi ya ukabila, mambo ya uchochezi, hizo siasa zimekoma na hautafaulu nazo. Yule aliyekuwa kiongozi wako wa siasa za ukabila, aliyekuwa naibu wa rais, huyo ndiye mwenye kupanga mambo ya abductions ili awekelee huyu William Ruto. Tunawajua, tunawaona mchana, tutawatangaza mchana hadharani. Na usifikirie unaweza kutuuzia uoga hapa sisi. Wakati mliua watu mkaweka River Yala, you are the regional commissioner in charge of abductions and murdering Kenyans. Wewe mwenyewe, shame on you. Shame on you. Shame on you. And I say again, shame on you, Governor.
Mahakama iliweza kuagiza mnamo Disemba tarehe 30 mwaka 2024 kwamba wale vijana waachiliwe. Bado hatujaweza kuona mwanga wa iwapo vijana hawa wataachiliwa. Na hivi ndivyo mpasuko unaanza ndani ya serikali. Unakuta kila mtu anazungumza kivyake. Muturi ameweza kusema vizuri kabisa kwamba hakuna haja serikali iweze kujifanya kwamba haijui ni nani ambaye anateka nyara wananchi. Vijana hawa waliweza kutekwa nyara kwa sababu wanakosoa serikali. Wanaambia serikali, hapa tunataka muweze kufanya hivi, hapa tunataka muweze kufanya hivi, hapa mnafanya vibaya. Na nielewe wapenzi watazamaji, yaani makosa yao ya kutekwa nyara ni kuambia serikali mmekosea, rekebisha. Tunataka kazi, hatutaki ushuru mwingi, hatutaki corruption, hatutaki kitu ambacho kinaitwa tribalism. Ili hali kupiga serikali msasa kuko kwenye katiba. Mpasuko umeweza kushuhudiwa ndani ya kamati ya mawaziri, mahala ambapo Muturi yeye anaambia serikali wacha kujifanya, stop lying to Kenyans that you don't know who is abducting Gen Zs. Huku upande mwingine serikali ikikataa kwamba hawajui yule ambaye anateka Gen Zs, na tena wanamlaumu Rigathi Gachagua. What is your take, ladies and gentlemen? Do you think Justin Muturi is going to survive in the cabinet ama atatolewa? William Ruto yeye anasema kwamba hajui mwenye anateka nyara wananchi. Muturi anasema kwamba serikali haitaki ama haistahili kujifanya, inajua mahala ambapo vijana wale wamepelekwa. See you the next video. God bless you. God bless Kenya. Msidi kuniombea.